Bana, ngoja basi nikupe taarifa fupi ambayo basi ulikuwa uitambui. Harmonize basi atakuwepo katika mji wa Freetown, ambako Freetown ni moja kati ya capital city kama ilivyo Dodoma kwa Tanzania. Basi Freetown ni moja kati ya mji mkubwa sana ambao basi upo huko Sierra Leone. Bana, ni moja kati ya mji ambao basi umezungukwa na maji na huku katika bahari ya Atlantic. Bana, basi kile ambacho kimefanyika na Harmonize kupitia nyimbo yake ya I Made It na kupitia nyimbo yake ya Single Again basi kinazidi kuwa na manufaa makubwa zaidi kulingana na muziki unavyotaka kwa kimataifa. Muziki wa kimataifa umekuwa na vitu tofauti tofauti, kwani siku hadi siku mambo yanazidi kubadilika. Hii ilianza na kina wasanii kama Burna Boy. Burna Boy alianza kufanya muziki wake rasmi basi katika nchi ya South Africa, na huko basi ndio ulipofanya muziki wake ukazidi kukua siku hadi siku mpaka ikapelekea yeye Burna Boy kuwa na ugomvi na AKA. Basi hii pia imefanyika kwa Tanzania pamoja na msanii Rayvanny Vanny Boy kwenda katika Grammy Award, siku ambayo Grammy tuzo zilikuwa zimegaiwa kwa wasanii. Basi na Rayvanny ameanza kujiengage na wasanii tofauti tofauti katika ukanda huu. Basi hii imeweza kuwa na manufaa tofauti tofauti. Ni kwenye picha na mwana mama yake na Burna Boy. Sasa Harmonize kulingana na uwekezaji wake aliowekeza katika show za nje na ngoma anazozifanya kwa hivi sasa, basi imekuwa na manufaa siku hadi siku. Ibana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.